Kama baba.
Marhaba, hujambo?
Jambo.
Tandi, njoo hapa. Hivi umemwona baba yako Tumu? Mimi hujaniona?
Mama, hivi kokote ndio nakusalimia mara ngapi?
Hivi wewe unatoa wapi ujasiri wa kumpiga mtoto wangu mbele yangu mimi? Eh? Hii iwe mwanzo na mwisho. Sitaki unyanyue mkono wako kumpiga mtoto wangu. Unajua jinsi gani nampenda na kumthamini? Niwepo nisiwepo, sitaki uje uthubutu kumpiga mtoto wangu tena.
Hivi kwani leo hii Chiko amepata ujasiri wa kunyanyua mkono wake na kunipiga mimi tena mbele ya mwanaye? Ina maana upendo wa Chiko kwangu kwa sasa umehamia kwa Tandi, mtoto mwanaharamu, mwana Isaya mkubwa asiyojua haya. Leo hii anataka nifarakanishe na mume wangu. Hapana, hili haliwezekani. Tandi, mimi ndiye Mrs. Chiko, utanijua vizuri, ama zangu ama zako, sitokuacha salama.
Tandi mwanangu, mama yako anakupenda sana na ni mtu mwenye mapenzi ya dhati sana na wewe.
Baba, mama hanipendi. Wewe unanipenda, hujawahi kunipiga. Ila mama hanipendi.
Ni sawa, mimi huwa sikupigagi, lakini anafanya hayo yote kwa mapenzi ya dhati kabisa, sio kwamba labda ni kwa ubaya, kwa sababu ukiangalia mama yako ndio mtu pekee ambaye anahakikisha unaamka asubuhi mapema unaenda shule, eh? Lakini pia anahakikisha anakuandalia chakula unaporudi shule, si unakikuta chakula? Kwa hiyo sio mtu mbaya.
Baba, mama mpaka siku aje anipige aniue ndio utajua kama hanipendi.
Sidhani kama anaweza akakuua, kwa sababu hauna kosa lolote ambalo umemfanyia mpaka ifike kukuua, lakini pia hana moyo huo kusema aweze kukuua mtoto wake. Umeelewa mwanangu?
Mwanangu, leo nakufundisha hesabu za kuzidisha, sawa? Hesabu za kuzidisha hazina tofauti na kujumlisha. Haya, mfano 2 mara 4. Ili tuweze kupata jibu letu, mbili mbili zinatakiwa ziwe ngapi?
4.
Haya, twende tuhesabu.
1,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kwa hiyo 2 mara 4 sawa na ngapi?
8.
Tunaandika jibu letu hapa.
8. Tunakuja hesabu ya pili, 2 mara 5. Ili tuweze kupata jibu letu, lazima mbili mbili ziwe ngapi? 5, si ndio? Sawa. Kwa hiyo inabidi hapa tuandike 1, 2, 3, 4.
Mama,
Niambie mwanangu.
mbona siku zote tuko wenyewe? Kwani baba yuko wapi?
Mke wangu anaonekana amekasirika, na tunatakiwa tuzimalize tofauti zetu muda huu, la sivyo kesho kazini patakalika. Fiona, Fiona,
Chiko, sihitaji usumbufu wote toka kwako. Niache nilale.
jamani, ni vitu gani hivyo visivyosameheka? Hebu acha basi hayo mambo bwana, muda wa kupumziko.
Hivi ni lini ilikuwa mara ya kwanza? Ili leo iwe mara ya pili wewe kunipiga. Tena unaipiga mbele ya mtoto?
Lakini mke wangu, bahati mbaya ni kawaida katika maisha, na sio kwamba nilidhamiria, ni shetani tu alinipitia. I'm so sorry, eh? Na haiwezi ikajirudia na kuahidi.
Shetani. Sasa ni hivi, sihitaji uniguse wala sitaki kusikia neno lolote kutoka kwako. Kiufupi, sihitaji usumbufu wowote ule. Nataka kulala.
Mwanangu, babako aliniacha katika wakati mgumu sana katika maisha yangu. Sikuwahi kuwa na mwanaume tofauti na babako. Toka nilipomwambia na ujauzito, alikataa. Alikataa kabisa. Aliweza kukataa ukiwa tumboni mpaka hapo ulipofikia. Hajui unaishije, nilileaje ile mimba mpaka nikakupata wewe mwanangu. Na ndio maana napambana sana na yote ambayo nimepitia, sikuwahi kukata tamaa. Nilijipa moyo, niliamini Mungu ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Kuna wakati napitia magumu, napiga goti na muomba Mungu, nalia usiku, asubuhi na nyamaza, mapambano yanaendelea. Nakupenda sana mwanangu, na ndio maana napambana uishi maisha mazuri.
Napambana na kuandalia kesho yako iwe nzuri. Ee Mwenyezi Mungu, nayakabidhi maisha yangu na mtoto wangu mikononi mwako. Uendelee kunipigania na kunipa uzima ili niweze kupambana kwa sababu ya mwanangu. Mwanangu, nakupenda sana mama yako. Mimi ndo babako na mimi ndo mama yako. Naomba uniahidi utasoma. Utasoma, si ndio mwanangu?
Nakupenda sana mama.
Nataka uniambie ukweli. Hivi kitu gani ambacho kinakupelekea mpaka siku hizi unachelewa sana kufika shuleni? Tena siku nyingine huji kabisa hapa shuleni. Nini shida? Hebu niambie ukweli.
Mwalimu, mama ananipa kazi nyingi sana, ndio maana nakosa muda wa kuja shule.
Unasema?
Mama ananipa kazi nyingi sana, ndio maana nakosa muda wa kuja shule.
Vipi? Ushawahi kumwambia babako kweli kuhusu swala hili?
Nikimwambia baba, ila baba alifanyii kazi kwa sababu muda mwingi anakuwepo na mama.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Itabidi nikae chini na babako ili niongee naye. Hii tabia ambayo unaifanya sio mzuri kabisa. Mtoto kama wewe hutaki kupewa kazi ngumu kama hizo. Alafu isitoshe, unapaswa usome kwa ajili ya future yako. Kwa hiyo ondoa shaka kuhusu hilo, nitaongea na babako.
Sawa mwalimu, ila ongea na babangu vizuri, mwambie mimi napenda shule sana.
Ondoa shaka. Hilo limeisha. Nimekwambia niachie mimi. Kila kitu kitakuwa sawa. Tumeelewana? Sawa, unaweza kwenda darasani. Mwalimu, unajua wanafunzi tunaishi nao lakini wanapitia changamoto ngumu sana. Endapo ukimchukua kila mwanafunzi na kuelezea shida zake, hata wewe mwenyewe hutoamini kabisa.
Kwa nini?
Nimeongea na Tandi leo. Ameniambia kila kitu. Kumbe sababu ambayo inafanya asije shule au muda mwingine anachelewa kabisa hapa shuleni, sababu ni yule mama yake wa kambo.
Fiona, utaendelea kuwa hivyo mpaka saa ngapi? Yaani ndo kufanya uwaze kiasi hicho? Hebu kaa tujue tunafanyaje. Na ndio maana umetoka nyumbani kwako umekuja kwangu. Lengo ni kujua nini nitakiwa tufanye. Tafadhali.
Rayana,
Yaani anampa kazi ngumu, na hizo kazi ndo zinamfanya mpaka anachelewa kuja shuleni.
Lakini mwalimu, kazi yetu sisi hapa ni kufundisha tu, sio malezi. Malezi ni huko nyumbani, sio hapa.
Sisi tunaletea watoto hapa ili tuwafundishe na tuwalee pia. Kwa hiyo sisi wenyewe pia tuna act kama walezi. Na mimi naomba moja mwalimu, kama inawezekana kuanzia leo Tandi asichapwe fimbo yoyote ile.
siwezi kumlaumu mume wangu, lakini kinachonipelekea mimi kumlaumu ni yeye kuzaa kituko na balaa kama yule mtoto Tandi. Na kinachonishangaza siku hizi, Shiko amebadilika sana. Amekuwa wa kunibishia sana, hanitii, hanisikilizi kama alivyokuwa mwanzo. Kama ni jipu, imekuwa kijipu chungu.
Fiona, wewe umefikiria mbali sana. Sina maana hiyo.
Yule mtoto ana akili nyingi sana na ameshakujua ni mtu aina gani, na ndio maana anakupiga sana matukio.
Kwa sababu kuchelewa shule sio kwamba yeye anapenda. Yeye anapenda sana kusoma, lakini mama yake ndo sababu. Yaani inafika hatua natamani kabisa kwamba wanafunzi wakija hapa shuleni, muda wa kuondoka nyumbani basi tuende nao nyumbani na asubuhi tuamke nao, ili mradi tu basi matatizo ambayo wanapitia nyumbani kwao yasiwatokee tena.
Sawa, lakini waambie na wengine.
Sawa, mimi nitafanya hivyo.
Kingine, usijilaumu kwa nini umemkuta Chiko ana mtoto. Unakosea, kwa sababu yule ni mwanaume. Kabla ya kukutana na wewe alishakutana na wanawake, si umenielewa? Wakampata huyu mtoto, lakini wewe ni bora kuliko wale, na ndio maana amekuweka ndani. Kwa nini asimuoe Mama Tande? Cha msingi ni kujua nini natakiwa tufanye. Mimi nimefikiria na nimewaza. Kuna sehemu nahitaji nikupeleke. Hiyo sehemu itaenda kutibu matatizo yako. Moja, shemeji yangu Chiko utamweka hapa. Hatosikia, hatoambilika chochote kuhusu wewe. Yaani Chiko atarudi kuwa shemeji yangu yule wa zamani. Kingine, kuhusu Tande na baba yake, tutawagombanisha. Kuna dawa inaitwa Mansalanya. Yaani watakuwa chui na paka. Na twende mbele turudi nyuma. Tande huwezi kumtoa pale, kwa sababu pale ni kwao, ni kwa baba yake. Lakini hiyo dawa atapoona pale pachungu, ataondoka mwenyewe kwa miguu yake. Si unanielewa? Kwa hautaki kuwaza sana.
Yaani najivunia kuwa na rafiki kama wewe. Hapo nimekuelewa sasa. Rafiki ninaye na natamba naye mjini hapa. Hakuna wa kuniambia chochote au kunitishia chochote kile kuhusu wewe. Mbona hapa sibanduki? Bidada, nimekuelewa. Wewe tu niambie ni lini na saa ngapi kuhusu huko?
Elewa tu hivyo. Tukifika utajua ni wapi naenda na kwa nini naenda. Alafu kuhusu gari yangu bado iko garage. Kwa nitaomba twende na gari yako, kama mafuta mimi nitakuwekea.
Wewe tena wapi huko?
Usijali, mimi na wewe kama kidole na pete. Jambo lako ni jambo langu mimi. Kila kitu kitakaa sawa. Yaani kitu kilete kukalayana kishindwe kuwezekana ni ngumu.
Ulivyo mashauzi sasa. Nilikwambia gari yangu haina mafuta. Ila sio mbaya, rafiki akimjazia rafiki yake mafuta ni nzuri pia.
Alafu nilikuwa nimesahau. Na hii nakwambia uweze kuishi nayo. Ndoa. Nini ndoa? Ni neno dogo sana, lakini ndoa inajengwa na mwanamke. Mwanamke akisimama imara, ndoa yake haiwezi kuvunjika. Kwa Mungu nisaidie huku na unakimbia. Kuanzia leo, hili jambo ambalo nimekwambia, ishi nalo kichwani kwako. Asante sana mwalimu. Kikweli sisi wazazi tunajivunia kuwa na mwalimu kama wewe. Yaani hujavaa husika tu wa mwalimu, umevaa mpaka husika wa mzazi. Kiukweli watoto wetu wamekuwa ni watoto wenye maadili, wasikivu, watiifu. Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana. Lakini samani, kuna kitu naomba unisaidie.
Hamna shida mwalimu, nakusikiliza.
Nafahamu fika kuwa wewe ni rafiki mkubwa sana wa Mama Tandi. Kwa hiyo nilikuwa naomba kitu kimoja. Uende kuongea naye kiurafiki kabisa na umueleze kiupole aweze kuelewa hichi ninachokwambia hapa. Unajua Tandi ni mtoto mzuri sana. Na ni mtoto ambaye ana hekima, busara na akili pia hapa darasani. Kwa hiyo jambo ambalo nilikuwa nakuomba wewe ukaambia Mama Tandi kwamba asimpe Tandi kazi wakati ambao wa masomo. Namaanisha kwamba afike shule kwa wakati mwafaka. Kwa sababu kuna muda mwingine Tandi anachelewa shule. Nilizungumza na Tandi na akaniambia kwa sababu ya kutokuja shule au kuchelewa ni huyo mama yake wa kambo. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana kuongea naye na kila kitu kiwe sawa. Tandi afike shule kwa muda mwafaka. Ni sawa kazi ambayo anazompa kwa sababu yeye ni mtu wa kike. Baadaye ataolewa, atakuwa na familia yake pia, lakini zisiingiliane na masomo. Tumeelewana?
Sawa mwalimu, mimi nimekuelewa. Na labda tu nikuhakikishie, mimi Mama Tandi ni rafiki yangu mkubwa sana. Nitaongea naye kama mzazi na imani atanielewa. Sisi ni binadamu, kuteleza si kuanguka. Kuna wakati ingawa wanasema mzazi hakosei, lakini kuna wakati wazazi tunakosea. Kweli yule ni binti wa kike, kazi anatakiwa kufanya, lakini sio muda wa shule. Kuna muda wa kazi na muda wa masomo. Na kuna muda sisi wazazi tunakuwa ni chanzo cha watoto wetu kushuka kielimu. Muda ambao mwalimu anafundisha, mtoto amelala darasani. Kwa nini watoto wamelala? Nyumbani wamefanyishwa kazi nyingi, anafika shuleni mtoto anakuwa amechoka. Tunakuja kuwapa lawama walimu kwamba hawafundishi vizuri watoto wetu, hawana muda wa kuangalia watoto wetu, kumbe sababu ni sisi. Labda tu nikutoe hofu mwalimu, hilo limefika. Nitaongea naye na atanielewa. Na Tandi atakuwa anafika muda mzuri kabisa darasani.
Nashukuru sana kwa kunielewa. Naomba ufanye hivyo basi.
Sawa mwalimu, mimi nimekuelewa. Na niendelee kukuhakikishia Tandi atafika muda muafaka unaotakiwa hapa shuleni na atabadilika kabisa, hata ufaulu wake kama ulishuka utaongezeka. Kwa kuwa na amani.
Asante sana.
Hakuna shida mwalimu, mimi nikutakie kazi njema.
Sawa, nashukuru sana.
Fiona, kuna jambo nataka nikwambie. Nakujua ndugu yangu, naomba usipanic kwa sababu ni mzazi kama mimi. Unatakiwa utambue kitu kimoja, maisha ni siri. Sio maisha ambayo unaishi nyumbani na familia yako kila mmoja afahamu. Huwezi amini, yale yote ambayo unamfanyia Tandi nimeyakuta kule shule. Sasa yamefikaje? Na aliniambia ni mwalimu Lahasa. Yule mwalimu uishi naye nyumbani kwako, ameyajuaje maisha yako? Kingine, inatakiwa uwe makini. Siku hiyo mzee wangu Machiko akiyasikia na akapata ushahidi, ile nyumba utaiona chungu. Kuwa makini. Yule mtoto kashakuwa mkubwa, anaelewa kila kitu. Ukiishi naye kwa wema atakupenda, ukiishi naye kwa ubaya atakuchukia.
Mwalimu, nilikuwa nimekata tamaa kabisa kusoma kwa mateso ya yule mama. Nilijua nitakuja kuwa mfanyakazi wa ndani.
Tandi, nishakwambia siku zote hutakiwi kukata tamaa katika maisha yako. Wewe una akili sana, tumia vizuri akili yako, naamini kila kitu kitakuwa sawa. Alafu vipi kwanza, homework yangu umemaliza?
Kwa hiyo mmekaa huko mkaanza kunizungumzia mimi. Haya, na wewe ukasapoti nini?
Aka! Sijachangia kitu chochote udugu wangu. Mimi nilikuwa msikilizaji tu. Na kingine, Mjumbe au wawi. Lengo la kukwambia uwe makini.
Asante kwa taarifa. Ujumbe wako nimeupata na nimeuelewa. Niachie, nitakufanyia kazi.
Mbona kama umekasirika? Mimi sijakwambia kwa ubaya, wala yule mwalimu hajanieleza kwa ubaya. Lengo la kunieleza nije nikwambie kwa sababu ni rafiki yangu wa karibu. Hakuna mwanadamu asiyekosea. Wewe ni mzazi kama mimi.
Nimekwambia nimekuelewa, nitaufanyia kazi mimi ninavyojua mwenyewe.
Fiona, Fiona, ndio nishachonganisha.
Ndio mwalimu, nilifanya homework.
Vizuri sana. Na ndio maana nilikwambia kabisa, unatakiwa huwe unaiba muda huku shuleni, kwa sababu kule nyumbani mamako anakupa kazi nyingi sana, kwa hiyo unakosa muda wa kufanya masomo yako. Hiyo ni akili nzuri sana, na nashukuru sana kwa kunisikiliza Tandi. Hongera kwa hilo.
Sawa mwalimu.
Basi sawa, twende kupeleka nyumbani kwenu.
Mume wangu,
Hivi mwanamke una akili kweli wewe? Eh? Kwa umenitoa huko mkuku mkuku nije kula chakula, unakuja kunilisha matakataka haya. Kwa unapata faida gani sasa? Eh?
mume wangu, leo hii mimi nimekupikia wewe matakataka. Hiki si chakula unachokipenda wewe.
Koma. Chakula nikipendacho ndo kinakuwa cha kipumbavu kama hivi. Kwani wewe una mpango gani na mimi? Unataka kuniua au? Yeye unanipikia mimi chakula cha kipumbavu kama hivi? Ah!
Kula basi mume wangu.
Koma. Kama unaona kwamba ni dili kulishana, hebu kula wewe mwenyewe uone sasa. Hebu jishikilie wewe mwanamke wewe.
Mwanangu, nenda kamalizia homework ambayo umepewa shuleni. Ukimaliza kufanya homework, uende ukalale. Sihitaji uangalie TV wala ucheze game. Sawa mwanangu?
Sawa mama, lakini kuna maswali nilikuwa naomba unisaidie.
Sawa. Nenda kafanya ambayo unayaweza, yale ambayo hayawezi tutakuja tufanye pamoja, sawa?
Karibu Mama Tandi.
Nikuulize, hivi wewe ni mwalimu au mpelelezi wa familia za watu?
Mbona sikuelewi? Unaongea kuhusu nini kwani?
Hujanielewa? Hivi kitu gani kinachokufanya wewe uanze kunipeleleza mimi na familia yangu? Tandi anakuhusu nini wewe? Jukumu lako wewe ni lipi? Umesahau kwamba unatakiwa kufanya nini? Yule ni binti yangu mimi. Kwa nini uchunguze maisha yetu?
Ah, nishaelewa sasa. Inawezekana Rayana kufikisha jumbe tofauti. Ngoja nikwambie kitu kimoja Mama Tandi. Unajua katika malezi ya mtoto huwa anajengwa sana na mzazi. Wewe ndio source ya mtoto kukomaa kiakili pamoja na kiafya. Kwa hiyo endapo unapomtesa mwanao, hiyo inakuwa sio tabia nzuri kabisa. Tena mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Kama inawezekana mimi na wewe tushirikiane katika kumlea Tandi. Unajua Tandi ni mtoto mzuri sana. Endapo ukimlea katika malezi bora, wewe mwenyewe utafurahi sana. Tumeelewana mama?
Ningekuwa sijamlea vizuri, ungemwona hapa shuleni kwenu? Alafu nani kakupa ruhusa ya kunifundisha mimi jinsi ya kumlea binti yangu? Naona unanifuatilia sana. Na tabia ya kuniongelea ongelea kwa watu kuhusu mwanangu mimi iwe mwanzo na mwisho. Ishia hapo hapo, na ukiendelea tena na maneno maneno yako kuongea ongea, kujifanya kimdomo chako kinakuasha, nitamhamisha mwanangu, kwa sababu hii shule naona haina ubora wowote, ila tu kazi yenu kushikashika michake yenye mivumbi na kuanza kufuatilia watoto wa watu na familia za watu.
Tandi rafiki yangu, mbona sasa hivi mara unakuja shule mara hauji, yani haueleweki, una shida gani?
Mimi mamangu ananipa kazi nyingi sana, ndio maana nakosa muda wa kuja shule.
Lakini mwambie mama yako, elimu ndo maisha yako ya baadaye.
Najua hilo, ila mamangu hataki nije shule.
Mama Fonabo, naona siku hizi Tandi ananipanda kichwani. Tandi sasa hivi hanitii, hanisikilizi kwa chochote kile. Hivi kijana wako wewe unamlea vipi mpaka anakuwa mwenye heshima, mtiifu? Hebu nipe siri. Kuna wakati nakaa nawaza sana, hivi yule Tandi angekuwa mwanangu wa kumzaa, angenifanyia vituko anavyonifanyia? Au yote hayo yanakuja kwa sababu mimi sio mama yake mzazi? Na hata kama mimi sio mama yake mzazi, namlea vizuri kwa upendo, namjali, anakula anashiba. Shida iko wapi hapo?
Mama Tandi, labda tu mimi nikwambie kitu. Jaribu kumpenda Tandi. Usiwe na kauli mbaya kwake. Na hata kama akikukosea, kuna namna ya kumwadhibu mtoto. Unapokuwa unamwambia kauli mbaya mara kwa mara, watoto wana akili ya kukariri vitu kichwani, anajenga chuki katika moyo wake. Hata yeye pia akiamini, mbona mama anakuwa ananiambia kauli kama hizi kwa sababu hajanizaa. Kwa hiyo ukimwona anakuwa kimya, anakuwa kiburi, na wewe utahisi kwamba kwa nini anafanya hivi Tandi, au kwa sababu mimi sijamzaa. Hapana.
Kama mama yako, kwa nini hataki kwenda shule?
Mamangu wenyewe sio mzazi, mamangu ni wa kambo.
Tandi, hata kama sio mama yako, lakini unatakiwa umsikilize na umheshimu kama mama yako.
Mimi mwanangu namlea katika maadili, nampa malezi bora, kwa sababu mimi ndo baba, mimi ndo mama. Namfundisha mpaka kazi. Huwezi amini, Fonabo hivyo unavyomuona na umri wake, anaosha vyombo, anadeki, anafua, anapika.
Anafanyaje?
Kwa nini nafanya hivyo? Kuna leo na kesho.
Unamtakia nini huyo mtoto?
Mwanadamu aliozaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi hapa duniani sio nyingi. Mara pa nimeanguka mamake nimekufa, ataishi katika maisha gani? Kwa nimemjengea hivyo, anaweza kaishi na mtu yoyote yule. Kwa nakuomba, mpatie upendo wa kweli, usimuigizie. Mpende kama mwanao uliomzaa tumboni mwako. Hata yeye pia atakupenda na kukuheshimu na kukutii. Mpe kile ambacho anakihitaji.
Sawa, nimekuelewa kipenzi. Lakini sasa nishajua jinsi ya kumlea yule mtoto ili ajue kunipenda na kuniheshimu.
Mtu pekee ambaye anamjaza ujinga ule mtoto ni Mwalimu Rahasa. Hakuna mtu mwingine. Na ukiangalia pale shuleni mbona kuna watoto wengi sana, lakini Tandi hamtoki mdomoni mwake. Akitoka shule ameongozana na Tandi. Tandi anarudi nyumbani anaongozana naye. Anataka nini? Na usipoangalia anaweza kumfundisha tabia mbaya. Ndiyo, atakuharibia mtoto. Unafikiri watoto wanaharibu wajomba tu? Hata walimu pia.
Rayana, umekuwa ni rafiki mwema sana kwangu. Wewe ni wa muhimu na wa thamani sana katika maisha yangu. Ninapokuwa katika matatizo, umekuwa kipaumbele. Na pia nikwambie kitu. Kama kweli huyo Mwalimu Rahasa ndiye atakayekuwa anamjaza ule mtoto utumbo, nitamfanya kitu mbaya kama hatakuja kusahau katika maisha yake.
Utamfanyia nini? Au utamfanyia kitu gani hicho ambacho utashangaza ulimwengu mzima?
Subiri, utaona.
Mama Tandi, karibu. Lakini mbona ghafla sana nyumbani kwangu? Kuna shida yoyote?
Karibu. Sina haja na karibu yako. Hivi wewe, taaluma yako ulioenda kusomea huko chuo, umeshindwa kuifanyia kazi, unakuja unaingilia majukumu ambayo hata hayakuhusu. Unaweza kuniambia Tandi alifuata nini nyumbani kwako? Alafu wewe ni mwalimu au ni mlezi wake? Kwa sababu ninavyojua majukumu yako yanaishia huko shuleni na sio mpaka kumleta huko nyumbani kwako. Naweza nikaenda kukufungulia kesi na nikakufunga na sitofanya kitu chochote.
Ah, mama.
Ah, nini?
Alafu na wewe funga hilo bakuli lako. Wakubwa wanapokuwa wanaongea unatakiwa usinyanyue mdomo wako.
Matandi, kwani kosa langu mimi hapo ni lipi? Mimi huyu ni sawa, ni mwanafunzi wangu. Lakini ukishana na mwanafunzi wangu pia mimi ni mlezi. Kwa sababu endapo unapomkabidhi mwanao shuleni, unakuwa umemkabidhi mwanao alelewe na walimu. Na hapa unavyoniona, nilikuwa namtoa Tandi ili mradi nimpeleke huko nyumbani kwako. Lakini samahani sana kama nimekosea.
Hivi wewe ngedere, niongee vipi ili unielewe? Nimekwambia humu ndani leo humu hakupikiki, hakuliki. Wewe si jeuri. Sasa utakula jeuri yako na kiburi chako. Umenielewa? Alafu nilikwambia ukiwa humu ndani ufanye nini? Usilale, usipumzike, usifanye chochote, hata daftari usishike ukiwa humu ndani kwangu. Ulikuwa unafanyaje muda huu?
Mama, mimi nilikuwa nimechoka, nikachukua madaftari yangu na nikaanza kujisomea. Mama, kwa sasa mimi njaa tu inauma.
Unapata wapi jeuri ya kunipa maelezo hayo? Mama, mimi nilikuwa na wewe. Sasa nikwambie kitu kimoja. Humu ndani humu sio huyo babako mbwa mwenzio, sio wewe ngedere. Humu ndani humu leo hali mtu. Mtajua mnaenda kulia wapi, alafu mtafanya nini? Mimi hiyo hainihusu. Hivi Mungu, umenikutanisha na kituko gani jamani? Wewe usipende kunipa stress kwenye ndoa yangu mimi. Nitakuja kukuvunja, unataka nikufanyeje wewe? Ondoka! Toka nyumbani kwangu! Toka bwana, fanya haraka. Hebu nione kule. Sura kama mbwa. Jamani, hivi huyu mwanaume wakati anaamua kuzaa aliwaza nini mpaka akaleta kituko kenge ngedere kama yule? Mtoto hajulikani yukoje, mbele wapi, nyuma wapi, anashindwa kunitii mimi mama yake. Sasa nitamfundisha adabu. Mimi ndo Mrs. Jiko. Hapa afeli mtu.
Tandi, uko sawa?
Nataka niishi hapa na wewe. Nikienda shule niwe natokea hapa, na nikirudi narudia hapa, na kulala nitakuwa nalala hapa. Nimechoka kuishi pale nyumbani na manyanyaso ya mama. Mama akaninyima chakula.
Sikupendi mama, lakini nakuhitaji. Unanipa makovu kisha unaniuliza mbona nalia. Sikupendi mama, moyo umekuwa jiwe, lakini kila usiku naomba nigeukie tu nione.
Hivi Tandi yuko wapi? Maana sijamuona kabisa.
Mume wangu, Tandi sasa hivi amekuwa ni mtoto mtukutu sana. Hata kurudi nyumbani siku hizi anachelewa. Nashindwa kuelewa anapotoka shule anakuwa anaelekea wapi. Lakini isitoshe, hata siku za wikiendi huwa anatoka asubuhi sana. Nashindwa kuelewa ni wapi anapoelekea siku zote hizo bila mimi mama yake kujua. Ukizingatia yule ni mtoto wa kike. Lakini Yule mtoto sasa hivi amekuwa akinidharau sana.
Tandika mlangoni.
Hivi mama tena na akili gani lakini? Au ndo bado na ile dhana ambayo inasema mtoto wa mwenzio sio mtoto wako, ila mtoto wako ndo mtoto wako. Yaani wazazi wengine hawana akili kabisa. Sio kama nawatukana, lakini malezi yao sio mazuri.
Amekuwa mwenye kunitolea maneno makali. Hivi mtoto mdogo kama yule anapata wapi ujasiri wa kunitukana mimi mama yake? Japo kuna msemo usemao mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Lakini kwa nini mimi na yule mtoto tunashindwa kuishi kama mama na mtoto? Alafu mume wangu, yule mtoto kaniambia kwamba wewe huwezi kuwa na mke kama mimi. Ana mama yake mwingine tofauti anamjua. Hivi unaweza ukakaa ukaongea maneno makali kama hayo kwa mtoto?
Unajua hili jambo linanistajabisha sana, na sijawahi kuona matukio kama haya huko nyuma. Ni muda mfupi tu huu hapa. Sasa inanifanya nijiulize maswali mengi sana, na mbaya zaidi ukijaribu kuangalia huyu ni mtoto wa kike ujue. Sasa kama sasa hivi anakuwa na matukio kama haya, yuko primary, vipi akifika sekondari? Si ataharibikiwa huyu mtoto? Muda wowote atakaorudi naomba nipewe taarifa, iwe asubuhi, iwe mchana, jioni ama usiku, muda wowote nipe taarifa.
Sawa mume wangu, nitafanya hivyo.
Alo lida lida naya, alo lida lida naya ya, mvyengwenyu ate bawa sabuni mwenga na kitenge ate ishona sidilia itaingana na matombo yakwe kukuna nazi kuza mwema huyo lida na uni wakwe.
Madibweni, kama tulivyokuwa tumeongea, huyu ni rafiki yangu, tena sio rafiki, ni zaidi ya ndugu. Anaitwa Fiona. Nimemleta hapa, ana matatizo makubwa sana, anaomba umsaidie, na sio vyema nizungumze mimi na yeye yuko hapa. Ingependeza zaidi angekuelezea yeye mwenyewe.
Karibu.
Asante. Mganga, mimi nimekuja hapa na matatizo makubwa mawili tu. Mume wangu nimemkuta na binti yake, lakini yule binti yake haniheshimu, ananidharau sana. Hajali kama mimi ni mama yake ninayemlea katika shida na raha. Amekuwa ni mtu wa kunijibu vibaya hata mbele ya baba yake. Sasa mimi hilo linanipa shida sana. Ninachohitaji unisaidie ni kumfarakanisha yule binti asielewane na baba yake kabisa. Ikiwezekana aondoke kabisa pale nyumbani. Lakini kubwa zaidi, mume wangu kwa sasa upendo wake kwangu umepungua. Upendo ule wa mwanzo wakati ananiona, anaanza kunipenda, ananichumbia, mpaka ananiona kunipeleka nyumbani kwake. Kwa sasa haupo. Mimi ninachohitaji unisaidie ili upendo wa mume wangu urudi kama mwanzo alivyokuwa.
Kweli, tena ikiwezekana amweke hapa, amsikilize kwa kila anachokitaka, anachokiamua yeye ndio kifuatwe.
Asikwepe neno lolote linalotoka kwenye kinywa changu mimi. Lolote nitakalomwambia atii na atekeleze.
Hakuna kinachoshindikana kwa Madimbweni power. Kila kitu kinawezekana, ila kinahitaji masharti. Je, masharti tunayaweza? Alo lida lida naya, alo lida lida naya ya. Ndiye mwenyu ateba, sabuni mwenga na kitenge, eteishona sidilia, itaigana na matombo yakwe, kukuna nazi kuza mwema, huyu lida na uni wako. What is Madibweni? Madibweni tumbukia memazi wote. Kalawe ya big fish and light mambo kamkatia tu pieces tutu. Madibweni is dead.
Hivi ulishaongea na mtoto tayari?
Kuongea naye kuhusu nini tena?
Unataka kuniambia umesahau kuhusu mashtaka niliyokupatia muda ule?
Kwa hiyo ulitaka nifanyaje? Sijaelewa.
Hivi wewe kuniuliza mimi hilo swali? Nini maana ya kuwa baba humu ndani?
Kwa hiyo we unatarajia mimi nichukue mkono wangu na kumpiga mwanangu, si ndio? Yaani katika vitu ambavyo siwezi kuja kuthubutu kuvifanya ni kumpiga yule binti. Nampenda sana binti yangu, yaani kuliko kitu chochote.
Chiko, ulitakiwa ukae chini uongee na mtoto vizuri, na ikiwezekana umwadhibu kabisa, ili kesho na kesho kutwa ajue kuniheshimu na kunithamini mimi mama yake. Au wewe ndo unamfundisha kiburi na jeuri, anione mimi sio mama yake mzazi? Unajua jinsi gani napambana na yule mtoto, alafu leo hii naona kuja kuniambia vitu havieleweki. Sasa huo upendo wako kwa mwanao, haja zako zote, matatizo yako, kila kitu utamweleza huyo mwanao.
Kwa nini unataka mimi nitoe dawa tofauti? Yule rafiki yako asifanikiwe. Una nia gani na yeye?
Madimbweni, fanya kama tulivyokubaliana na kuomba usitoke nje ya makubaliano. Sihitaji nimuone Fiona akiwa na furaha kwenye maisha yake.
Sawa. Mimi kwa sababu niko kilingeni hapa kwa ajili ya pesa, nitafanya vile ninavyotakiwa. Lakini mimi nikiangalia wewe huna uwezo wa kunipatia pesa. Mimi nahitaji milioni 160. Wewe unaweza kunipatia? Uwezo huo hauna. Ila una kitu kina thamani ya hiyo pesa milioni 160. Kama ukinipatia hicho, napindua meza hata mavi ya mbuzi na.
Vizuri, mimi niko tayari. Niko tayari kwa lolote lile, ili tu niweze kutimiza malengo yangu. Fiona, huwezi kupata furaha kwenye maisha yako. Madimbweni, mimi niko tayari na kuomba ufanye kama tulivyokubaliana.
Okay. Niko tayari kutimiza, lakini
Mimi niko tayari hata hapa.
acha bwana.
Hapa Kilingeni tutakutana hata loji. Leo nafunga mapema. Tukifanya hapa unaweza geuka ukawa nyoka. Madibweni kapata matatizo. Sawa.
Sawa, kwa sababu namba yangu nayo, utapokuwa tayari utanipigia simu.
Asante.
Wewe vipi? Mbona umeshtuka? Fonabo, nipatie hiyo simu. Nipe hiyo simu.
Mama, mimi nimetia tu kawaida. Ghafla tu imekuja picha ya Batandi.
Fonabo, umeniomba simu ucheze game. Umeenda kuingia kwenye picha za wakubwa. Umeanza tabia mbaya, si ndio? Na saizi ni usiku. Naomba uende ndani ukalale. Kesho ndio uwe shule. Nenda ndani.
Mama, kwani babake na Tandi pia ni babangu?
Bado ni mapema sana mwanangu. Muda ukifika utajua kila kitu.
Niambie.
Sikupendi mama, lakini nakuhitaji. Unanipa makovu kisha unaniuliza mbona nalia. Sikupendi mama, moyo umekuwa jiwe, lakini kila usiku naomba nigeukie tu nione.
Halo?
Halo Rayana, mimi sihitaji tena dawa za huyu mganga, nahitaji tumrudishie dawa zake.
Fiona, lakini wewe unaona ni sawa kuzirudisha hizo dawa kwa mganga?
Wewe niachie mimi, nitajua na mzugaje mganga.
Mimi nikushauri ungeendelea kuwa na subra, ukazitumia, huenda zingeleta matokeo mazuri.
Wewe jiandae twende. Hivi wewe ni mganga au tapeli? Na wakiitwa mbele waganga wanaojielewa, na wewe utatoka? Alafu na kutekeleza majukumu yote hayo na masharti yote hayo, lakini bado midawa yako imedunda. Unanichukulia poa sana. Niache bwana wewe. Si ndio wenyewe wote wale wale? Nakuuliza. Kwa hiyo unanicheka? Nayo yaongea hayana maana eh? Unanichukulia poa poa? Mimi sio hao watu uliozoea kuwatapeli. Mimi ni mtu mwingine tofauti. Usinichukulie poa poa eh?
Fiona, kwa nini unakuwa hivyo? Unajua kama tuko kilingeni hapa hivi, mfano mizimu ikatupa adhabu, ukageuzwa kwa nyoka, wewe mimi nitaenda kumueleza nini huyo madevu?
I don't care. Niache. Naongea na wewe tapeli. Hebu toa maelezo yanayoeleweka, usichukulie watu poa poa. Unataka hela? Kama una shida ya hela sema, mimi nitakupa msaada na sio kudhulumu dhulumu tu watu bila sababu zinazoeleweka.
Naona unaivuka mipaka. Kama ulikosea masharti, lazima iwe tofauti. Sasa subiri nikuonyeshe. Jinga mmoja wewe. Nuweza, nuweza kuna ugeni, nuweza, nuweza kuna ugeni, nuweza kuna ugeni. Mshenzi wa tabia wewe. Nimekupa dawa umeenda tofauti. Sasa unakuja kuidharau mizimu ya Madibweni is power. Nakwambia kizazi kinachokufuata nyuma lazima kiteketee, damu itoke. Shenzi wewe, na watakupiga tako tatu. Farasi mwekundu wewe. Madibweni is power. Haongopi, hatapeli. Sasa nakuonyesha
Mganga, samahani, naomba umsamehe, ni hasira tu. Usifikie huku babangu, tunakuomba. Fiona, nilikuambia lakini hayo yote umeyataka mwenyewe. Kwani unakuwa hivyo? Utakuwa ulikosea masharti.
Mganga, naomba nisamehe. Nisamehe, ilikuwa hasira tu. Mimi naipenda familia yangu, sitaki chochote kibaya kitokee. Nakuomba.
huyu ni mshenzi, ngoja nimuonyeshe.
Sirudi tena. Sirudi, sirudi kweli kweli, sirudi. Naomba nisamehe mganga.
Na ndio maana tunaomba samahani. Fiona, huyu ni mganga wangu wa muda mrefu sana, amenisaidia mambo mengi sana. Hawezi kuwa tapeli kwako. Mganga, tafadhali naomba umsamehe. Usifikie huko. Naomba umsamehe kwa niaba yangu. Mimi ndo mwenye makosa, mimi ndo nimemleta hapa. Naomba umsamehe.
Na ukitaka ili litimie, lazima umlete mnyama miguu minne. Shenzi.
Mganga, mimi nimekubali, nimekubali, lakini nitaleta mbuzi au kondoo. Niko tayari kwa hilo. Naipenda sana familia yangu. Jamani mganga, mume wangu tu ndo kila kitu kwangu mimi. Sasa kama niko tayari, nitaleta mbuzi au kondoo.
Anatakiwa ng'ombe mweupe.
Sasa mganga, ng'ombe si milioni 2, milioni 3. Naitoa wapi mimi saizi?
Kama uhitaji, acha kizazi chako kimwagike damu.
Basi
Mizimu inataka inywe damu. Umekuja kutukana mizimu.
Nitaleta, nitamleta ng'ombe, nimekubali, nimekubali.
Ayana, naomba uniambie ukweli kuhusiana na Fonabo. Nafahamu kwamba ni damu yangu, Ni kweli au sio kweli?
Chiko, Fonabo sio mtoto wako. Na laiti angekuwa mtoto wako, tayari ningekuwa nimeshakwambia. Pia sihitaji kulizungumzia hili. Tunaweza tukaongelea vitu vingine.
Sikia, sijaja hapo kwa sababu ya kupoteza muda. Nafahamu kwamba Fonabo ni mtoto wangu, na ndio maana nimeenda moja kwa moja kwenye kunyoosha maelezo. Kwa hiyo haina haja ya kulumbana. Hiyo ni damu yangu na haiwezi kupotea kama unavyofikiria. Na naomba tu nikukumbushe kwamba mimi ni mtoto wa Kimakua, kwa hiyo damu yangu haiwezi kupotea kirahisi kama ambavyo unadhani.
Chiko, kwa nini unakuwa sio mwelewa? Nimekwambia Fonabo si mtoto wako. Kwa nini unalazimisha? Kwa nini unalazimisha? Na sihitaji uendelee kuzungumzia hili.
Rayana, hauna namna yoyote ya kunikwepa, kwa sababu ukweli wote naufahamu kwamba Fonabo is my son, na mimi ni mwanaume ambaye nipo kamili, ni mwenye kujali na mwenye kuthamini. Siwezi kuruhusu damu yangu ikapotea.
Hey! Kwa nini unipigie kelele? Kwa nini unipigie kelele? Fonabo si mtoto wako. Kwa nini unanipigia kelele? Fonabo sio mtoto wako.
Halo,
Hello?
unaongea na Chiko. Ni matumaini yangu kwamba naongea na Layana.
Ndiyo, mimi ni Layana.
Nina shida ya kuonana na wewe.
Oh, una shida ya kuonana na mimi? Una shida gani?
Wala usiwe na haraka, nadhani tukionana tutazungumza.
Bila shaka. Karibu. Chiko, hatimaye umeingia kwenye mtego wangu sasa. Pale ndipo utapoenda kuisoma kaniki, japokuwa haina maandishi. Hautakuwa na furaha katika maisha yako. Nataka ujutie maisha yako. Muoshwa. Muoshwa.
Mimi ujio wangu wa leo ni wa amani sana, wala sijaja kwa shari. Kuna rumors ambazo zinaendelea mtaani kuhusiana na Fonabo, na inasemekana kwamba ni damu yangu. Ni kweli kwamba Fonabo ni mtoto wangu?
Chiko, naomba utege sikio lako nisikilize kwa makini. Mama siku zote ndio huwa anajua baba wa mtoto ni nani. Fonabo sio mtoto wako na hawezi kuwa mtoto wako. Labda tu nikushauri, kaendelee kuwa baba bora kwenye familia yako, na sio unakuja unaingilia kwenye familia ya mwanaume mwenzio. Fonabo ana baba yake. Tena namshukuru Mungu alinipa mwanaume mwenye akili, mwenye utu, mwenye kujua thamani ya mwanamke ni nini. Pia anajua thamani ya mtoto ni nini. Na ndio maana unamuona Fonabo ni mtoto ambaye anakuwa hana shida.
Mimi nimekuelewa, lakini kitu pekee ambacho unapaswa kutambua ni kwamba hizi rumors haziwezi kuspread tu from nowhere. Lazima kutakuwa na kitu. Kwa hiyo kitu pekee ambacho mimi nimehitaji kukijua kwa sasa, wewe unatakiwa utambue kwamba mimi sijaja kama msela hapa. Mimi nimekuja kuzungumza kama baba wa huyo mtoto. Kwa hiyo na ukijaribu kuangalia kwamba mimi sijashindwa kumhudumia, kwa hiyo nimekuja kupata uthibitisho kwamba Fonabo ni mtoto wangu au la. Na kama ukithibitisha kwamba Fonabo ni mtoto wangu, mimi nipo tayari kumlea, wala sijashindwa. Kwa sababu siku zote mama ndiye anayejua mtoto ni wa nani. Na ndio maana kwako nimekuja kistaarabu sana ili uweze kunithibitishia. Na kama ukinithibitishia kwamba Fonabo ni mtoto wangu, nitafurahi sana.
Mimi ni mwanamke mpambanaji, na ndio maana napambana kwa sababu ya mwanangu. Sihitaji msaada. Yaani sihitaji msaada wako. Hatuhitaji uwepo wako. Atasoma, atavaa, atalala, atakula. Na kitu chochote kinachomhusu Fonabo, mamake nipo tatimiza. Na ndio maana napambana kila itwayo leo.
Nimejaribu kukusikiliza, japokuwa bado sijakuelewa, kwa sababu ujio wangu sio kwa sababu ya kuanza kubishana kuhusiana na kujitegemea na nini. Ujio wangu mimi ni mmoja tu, dhamira kuu ni moja tu, sio, naelewa. Dhamira kuu ni kutaka kufahamu kwamba Fonabo ni mtoto wangu au la. Na kama Fonabo ni mtoto wangu, naomba unikabidhi mimi mwenyewe, kwa sababu sijashindwa kutimiza majukumu kama baba. I'm a dad. Kwa hiyo najua uchungu wa kutolelewa na baba. Najua ni uchungu kiasi gani kwamba mtoto aje kukua, aje kusikia kwamba baba yake sijahusika katika malezi. Mimi sio tu bora baba, mimi ni baba bora kwa mwanangu. Lakini pale tu utakaponithibitishia kwamba Fonabo ni mtoto wangu. Only that.
Nimekuelewa. Naomba na wewe unielewe. Sihitaji nikuvunjie heshima. Sihitaji uje nione ni mwanamke mbaya kwako. Mimi na wewe zilipendwa. Una maisha yako, nina maisha yangu. Una familia yako, nina familia yangu. Jaribu kuwa mwelewa. Leo umekuja, umeiona sura hii. Siku nyingine ukaja, ukaleta mguu wako ndani ya nyumba yangu, hutoikuta hii sura, utaikuta nyingine.
Sawa, mimi nimekuelewa. Acha niende.
Chiko, Iwe mwanzo na mwisho kuleta hizi kwato zako hapa.
Kwa hiyo dharau au mimi naongea alafu wewe unaondoka? Unajiona una haraka sana kuliko swala nalolizungumzia mimi.
Mimi nadhani Tandi hana hasara yoyote, kwa hiyo sioni kama kuna shida.
Kwa hiyo unamuelewa sana mwanao Tandi kuliko mimi mkeo, si ndio? Na kama unamuona wa thamani sana, basi mchukue mpeleke hata kwenye kituo cha watoto yatima, ili mradi tu mimi niwe na amani kwenye ndoa yangu. Kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Huoni upendo wangu kwako?
Unasemaje wewe? Sikia, kama haya yote yanayoendelea humu ndani unaona ni kero, basi jaribu siku moja kunibebea mimba, halafu unizalie mtoto wa kiume.
Kama utakuja kuona kuna chokochoko yoyote ambayo inaendelea, ili siku moja uitwe mama, niitwe baba, uone namna gani huyo mtoto atakavyolelewa na baba na mama. Lakini tofauti na hapo, usitegemee kama kuna miujiza itakuja kutokea. Mimi sio mtu wa miujiza, na nimeshakwambia kwamba Tandi hana hasara yoyote na hana shida. Usije ukaendelea kunipanda kichwani. Shenzi.
Kwa hiyo umeamua kunitukana sio, si ndio? Wewe amka! Nilikupa sheria gani na masharti gani ukiwa humu ndani kwangu? Nilikwambia uwe unadamka asubuhi, uoshe vyombo, ufue, upike, ufanye kila kitu, na baada ya kumaliza hizo kazi ndio nitakwambia kitu gani kinafuata. Kwa nini umelala hadi saizi?
Mama, leo si weekend.
Weekend ni huko shuleni kwenu, sio hapa nyumbani kwangu. Ushawahi kusikia nyumbani kwangu kuna weekend? Unanitafuta nini lakini wewe? Babako ameleta mfanyakazi humu ndani. Kama humu ndani hamna mfanyakazi, wewe ndio unatakiwa uamke ufanye kazi zote na sio mimi mama yako ndio nikufanyie. Toka nenda kafanye. Toka, toka, toka. Mshuka wako ni mchafu. Hivyo ndivyo nilivyokuwa nataka mimi. Na sio unakula kula tu humu ndani unashiba kama uko kwa shangazi yako, sio kwa baba yako, sio kwa mama yako. Hapa sio kwa ndugu yako yoyote yule. Hapa ni kwangu mimi. Kwa hiyo unatakiwa ufanye kila ninachokuambia. Hivi hata ukitokea siku umesikia pa kimenuka, yaani humu ndani unaondoka wewe na baba yako, mtajua wapi mnapoenda na sio mimi. Humu ni kwangu tu, wewe hapakuhusu wala wewe baba yako hapamuhusu. Mpuuzi mkubwa wewe.
Tandika mlangoni, macho yamejaa maswali, anasikia sauti jikoni, jina lake likiwaka kama miali. Sikupendi mama, lakini nakuhitaji. Unanipa makovu kisha unaniuliza mbona nalia. Sikupendi mama, moyo umekuwa jiwe, lakini kila usiku naomba nigeukie tu nione.
Leo sina hata hamu ya kujisomea.
Tandi, inabidi ujisomee kwa sababu mbele kuna mitihani. Kwani wewe hujui?
Najua, ila kwa mateso ya huyu mama Ndio maana nakosa hadi hamu ya kujisomea.
Tandi, inabidi ujisomee kwa sababu hii ni kwa ajili yako, sio kwa ajili ya huyo mama.
Sawa.
Mama Tandi, hivi uliwaza nini na umefikiria nini kuacha kutumia zile dawa za ule mganga? Na moja kwa moja mimi nimekupeleka kule, una shida ili aweze kukusaidia.
Mama Fonabo, ngoja nikueleze ukweli. Toka nizaliwe, tangu nitoke kwenye tumbo la mamangu, sijawahi kwenda na kufanya vitu kama hivyo. Lakini nilikuheshimu tu wewe kama rafiki yangu. Familia yangu kamwe haijawahi kuthubutu kufanya mambo hayo. Na pia baada ya kutoka kule na kurudi nyumbani, mwili wangu ulikuwa mzito sana. Hiyo ndio ikanipelekea mimi kuwaza, nikaona nikisema nizitupe zile dawa itakuwa sio kitu kizuri. Ni bora nitumie akili ile ili tumrudishie tu dawa zake, kwa sababu sijazielewa kabisa.
Sawa, lakini laiti ungefuata masharti. Zile dawa naamini pia nina imani zingekuletea matokeo mazuri.
Usijali, kama ni dawa na ufumbuzi kuhusu yule mtoto tayari nimeshapata. Kuwa na amani.
Na kujua udugu wangu ushindi kitu. Ehe, niambie ni mbinu gani hiyo?
Subiri utaona.
Sawa, tuachane na hayo. Nimemleta Fonabo, alikuwa ananisumbua kweli. Nataka niende kwa dada Tandi tukajisomee. Kwa nimemleta aje ajisomee.
Sawa, mwache aende akajisomee, lakini chukua tahadhari. Usimzoeshe sana mwanao kuwa karibu na Tandi. Tandi ana tabia za ajabu sana, anaweza akamfundisha mwanao.
Mwanangu nimemfundisha maadili. Hawezi kuiga tabia ya mtu mwingine.
Tandika mlangoni, macho yamejaa maswali, anasikia sauti jikoni, jina lake likiwaka kama miali. Sikupendi mama, lakini nakuhitaji. Unanipa makovu kisha unaniuliza mbona nalia. Sikupendi mama, moyo umekuwa jiwe, lakini kila usiku naomba nigeukie tu nione. Viatu yake vyote vimeisha kwa kupiga magoti sakafuni. Kila kosa la dunia linatungwa kwa jina lake chumbani. Sikupendi mama, lakini nakuhitaji. Unanipa makovu kisha unaniuliza mbona nalia.
Pole. Nini shida?
Nilihisi tu kizunguzungu, mara ghafla nikaanguka. Baada ya kuzinduka ndo kama hivi mtoto ananihudumia.
Ni hilo tu au kuna tatizo jingine?
Ni hilo tu.
Pole. Hebu nenda jikoni kanioshie jiko, tuone ni kitu gani ambacho tunaweza tukapikia.
Mama, Usijali, utapona.
Asante.
Sikupendi mama, lakini nakuhitaji. Unanipa makovu kisha unaniuliza.
Baba, mama yangu yuko wapi? Mbona kila siku nikwambia kuhusu mama au nijibu?
Usijali mwanangu. Mama yako amesafiri, akirudi nitakupeleka kamwone, sawa?
Lakini baba, kwani hamna uwezekano wa kwenda kumfuata mama huko huko?
Hata ndi. Sasa hivi wewe dili na masomo kwanza. Mama atakaporudi mimi nitakupeleka na utamuona, sawa? Nakuahidi hilo. Sawa.
Chiko, leo nahitaji nikwambie ukweli, kwa sababu hii siri nimeitunza kwa muda mrefu sana, lakini lazima tuingie makubaliano.
Ni makubaliano gani hayo?
Ni kweli Fonabo ni mtoto wako, lakini uliondoka ukaniacha mwenyewe. Mimi na wewe tumepitia mambo mengi sana. Nimekuvumilia mambo mengi sana Chiko, lakini uliondoka ghafla kwa kigezo unaenda kusoma. Ulijiangalia tu wewe, hukuniangalia mimi. Kiukweli niliingiwa chuki kwa sababu maisha ambayo nimepitia, Mungu mwenyewe ndo anajua. Kipindi cha ujauzito mpaka kujifungua mtoto wangu sijakutia machoni. Mbali na hivyo, ukaona itoshi, umetembea mpaka na rafiki yangu ukampa hadi ujauzito. Iliniumiza sana, lakini nikafunika kombe mwanadamu apite, kwa sababu ni wanaume mmeumbiwa matamanio. Haya yote niliweza kuvumilia, lakini kilichoniumiza zaidi kuniacha mimi soremba. Nimepitia nyakati ngumu sana kumlea mtoto wangu. Mbona kutangia kazaliwa hajawahi kuita baba na wala mjui babake. Hakuna mwanamke ambaye ana ndoto ya kuzaa mtoto asiokuwa na baba, hayupo. Kila mwanamke anatamani apate mwanaume bora, anatamani apate baba bora wa familia.
Mimi nimekuelewa, lakini mimi nadhani kwa sasa hivi tungefocus zaidi namna gani ya kumlea huyu mtoto, kwa sababu tukisema tufocus kwa yale ambayo yamepita, huu sio wakati wake. Najua una maumivu makali sana, nafsi yako imehuzunishwa mno, lakini there is no way out. Please, nakuomba tujaribu kuangalia namna gani tunaweza tukasettle haya mambo. Rayana, hebu acha kulia basi. Najua ni maumivu kiasi gani ambayo yako ndani ya nafsi yako, Lakini huu sio wakati wake wa wewe kuendelea kulia. Unajua, hata mimi pia nafsi inaniuma sana. Natamani sana mtoto wangu apate malezi ya baba, na sijisikia amani kabisa kuona kwamba mtoto wangu unamlea wewe mwenyewe. Na ndio maana umeona nimekuwa nikipigana usiku na mchana ili mradi niweze kujua ukweli kwamba Fonabo ni mtoto wangu au la. As long as umenithibitishia kwamba ni mtoto wangu, wala sijakataa. Nipo tayari kumlea mtoto wangu asubuhi, mchana, jioni mpaka usiku. Kwa hiyo sioni kama kuna haja ya wewe kuendelea kuwa na huzuni kiasi hiki, hali ya kuwa mimi kama baba wa mtoto nimeshakubali and I'm ready to play my part. Nitapambana asubuhi, mchana, jioni kuhakikisha kwamba mtoto wangu analelewa kama watoto wengine ambavyo wanalelewa. Nita play part. Majukumu yangu kama baba lazima nitatimiza kwa mtoto wangu. Kwa hiyo I don't think kama kuna haja wewe kuendelea kunung'unika kiasi hicho. Usiwe hivyo mamangu, sawa eh?
Chiko, sawa, nimekubali, lakini lazima tuingie makubaliano.
Ni makubaliano gani hayo?
Kuja kumuona mtoto wako mpaka upate ruhusa kutoka kwangu, na sio kila muda ambao utajisikia wewe kuja kumuona mtoto unakuja. Hapana, kwa sababu Fonabo yupo chini yangu, mimi ndo kila kitu kwake. Utakuwa huru na mtoto wako mpaka pale nitapojisikia mimi kukabidhi mtoto wako, lakini sio kwa sasa.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Samahani mume wangu, leo kuna mambo nahitaji kuyajua toka kwako. Tandi ni mtoto wa tofauti sana. Leo hii mimi kama mtu mzima nimejikuta nashikwa na aibu kwa jinsi ninavyoishi mimi na Tandi humu ndani. Sikutegemea kama angenijali na kunihudumia kama mama yake mzazi. Je, naweza kujua mama Tandi ni mwanamke wa aina gani na yukoje?
Kiukweli umeugusa sana moyo wangu, kwa sababu nimeingia kwenye historia kubwa sana na huyo mwanamke, na hata wakati wa ujauzito wa Tandi alikuwa ni mtu ambaye akinishauri mara kwa mara tuutoe, lakini binafsi yangu nilikuwa nimekataa. Na hata baada ya Tandi kuzaliwa pia wala hakuwa mstari wa mbele katika malezi ya mtoto, na ameonekana hakuwa tayari kabisa kuwa mama, na ndio kitu ambacho kilipelekea 70% ya malezi ya mtoto ni mimi na marehemu bibi yake ndo tumehusika zaidi kwenye kumlea. Na ndio maana nampenda sana binti yangu kutokana na historia ya malezi ambayo amepitia.
Pole sana mume wangu, na pia wewe kama baba unastahili pongezi kubwa katika jambo kama hilo. Na nimeelewa ni kwa nini nampenda sana mwanao Tandi.
Hello, habari. Kwa majina naitwa Chiko, wengi wananifahamu kama mchungaji wa Big Boss, lakini kazi ambazo nimeigiza ni nyingi sana. Lakini mbali na uigizaji, mimi ni MC mzuri sana wa shughuli mbalimbali. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye ana sherehe yake na anahitaji mtu wa kusherehesha, basi anaweza wakasiliana na mimi MC Chiko moja kwa moja kupitia nambari zifuatazo: 0755 742 500. Basi utakapopata namba hii unaweza ukapiga simu au ukatafuta WhatsApp pia inapatikana. Kwa hiyo kama una shughuli yako iwe ndani ya Dar es Salaam ama nje ya Dar es Salaam, utakapohitaji huduma yangu basi unaweza ukanitafuta kwa hizo namba. Utakuwa umepata vitu viwili, umepata MC na umepata pia mwigizaji ambaye natamba mpaka sasa.
Sikupendi mama, lakini